Tunasikitika sana tunapoona viongozi ambao wako na hadhi kubwa sana wakitoka kaunti zao kukuja kukosesha amani Nakuru. Kitu ambayo tungetaka kuambia Aaron Cheruiyot, seneta wa Kericho, ajue wakati Nakuru inaposhikwa na homa, Kenya yote inaungua. Na tunaomba rais, ajenda yako ya Singapore isije ikachukuliwa na viongozi wengine, mambo ya kugawanya. Mambo ambayo imekuwa ikiendelea hapa tangu juzi na kwetu hata Njoro kwenyewe tumeona watu wanatoroa area zingine wanaletwa, hatujui ni nini. Jambo lingine ambalo nataka kusisitiza sana, hakuna mtu ako na monopoly ya uongozi, either uko kwa serikali ama uko opposition. Wacha viongozi wote waheshimiwe, wa opposition waheshimiwe, wenye wako kwa serikali na nyinyi muheshimu viongozi wengine, kwa sababu mnapokuja kufanya incitement, the biggest percentage ambayo inakuwa the losing ni ya vijana. Na sisi tunakuambia rais, kama uko na ajenda nzuri, pia viongozi wako hata wabunge wafunze mambo ambayo wanaenda kuongea huko chini, kwa sababu mentality yao ama mafikiria yao wanafikiria wanakutengenezea, lakini wanakuharibia zaidi. Tungekuomba ujue Nakuru County ikikohoa, Kenya mzima inakohoa. Sisi tunataka amani, amani. Na Aaron Cheruiyot, kama kuna vile ulikuwa umetumwa, sahau Nakuru. Nakuru ni cosmopolitan na kila mtu ako karibu hapa Nakuru.
Kwa majina ni Wambui Nderitu, mimi ni mwaniaji wa kiti cha mwakilishi wa wanawake kwenye kaunti letu la Nakuru, na naomba kama viongozi wa Nakuru tudumishe amani. Tunaona wamama kwenye kaunti ya Nakuru wameanza kuhama, hata watoto wameanza kuogopa juu ya ile tension yenye iko katika Nakuru County. So tungeomba ambao wanakuja kuincite kaunti ya Nakuru wakiongozwa na Mama Cohesion, Mama County. Mama County akichaguliwa Nakuru ni mama ya watoto wote ama wenye Nakuru. Tunaomba awe neutral, awache kuegemea upande moja, awache kuleta ukabila kwenye Nakuru. Tukue kitu kimoja, hatutaki vita, tunaomba amani. Hatutaki ugomvi mahali popote. Na viongozi ambao wanatoka kaunti zingine, upande wa Baringo, upande wa Kericho na upande wa Bomet, watukome. Nakuru kuna viongozi, na wasione simba amenyamaza ama amenyeshewa wakadhani ni paka. Tuna simba huku Nakuru na tunaweza simama kama sisi wa Kikuyu na tuseme enough is enough. Asanteni.